Sasa Debora, umenisimamisha ili unielezee au umenisimamisha ili tuulizane maswali?
Sikiliza, kwa makini na hii nyumba. Shauri yako. Langu ni hilo tu, na kama hapo hujanisikia na kunielewa, basi sikio la kufa halisikii dawa.
Baby, you're my princess, yeah. Cautious smile on your face, yeah. Tuombe kwa Mungu zikwe na wewe daima. Kwangu na enjoy.
Unaweza kuniambia ulikuwa unaongea nini na yule mdada pale nje? Halafu mbona baada ya nyinyi wote kuniona mkakaa kimya? Unamtaka au ni mwanamke wako?
Relax. Binafsi hakuna kitu chochote kile ambacho kinaendelea.
Naomba unijibu swali langu au nirudie tena kukuuliza upya.
Kwa hiyo wewe unahisi kwamba mimi naweza nikawa na mwanamke humu ndani alafu nikakuleta na wewe humu ndani? Unahisi na make sense hiyo?
Mwanamke mdangaji anaweza akafanya kitu kama hicho, na kama anaweza kutembea na mwanaume wa mtu, atashindwa vipi kutembea na mwanaume kama wewe alafu bachelor?
Relax babe. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Trust me, trust your man.
Sikia nikwambie, usinifanye mimi mtoto mdogo. Naomba unijibu swali langu.
Swali lipi? Hakuna kitu ambacho kinaendelea. Trust me.
Unajizima data, si ndio? Naomba uniambie ulikuwa unafanya nini na yule mwanamke pale nje?
Okay, sikia. Huu ni wakati wa kula na si vizuri tukilumbana wakati tunakula chakula. Hebu tule. Nafikiri hata maandiko hayajatuelekeza hivyo. Tule kwanza, then usio na wasiwasi, nitakueleza kila kitu. Tule bwana.
Takupenda, takulinda, mimi na wewe. Oh my baby, mama, mama, 'cause I got you. Takupenda, takulinda, mimi na wewe. Oh my baby, mama, mama.
New record.
Kwani ndugu yangu, kuna hali yoyote ambayo ulikuta haikusawa ukiachana na mwanamke kuwa na hofu?
Hapana, ila kama ulivyosema, baada ya kunifungulia mlango alikuwa na hofu sana.
Unajua kitu kimoja labda nikukumbushe. Unajua wanawake ni viumbe dhaifu sana, na hata kwenye vitabu vya dini wamezungumziwa. So mimi ninachofikiria ni kwamba huenda inawezekana ilikuwa ni hofu tu, ukizingatia ni muda wa usiku, lakini pia alikuwa ugenini.
Vipi kuhusiana na yule mpangaji mwenzangu ambaye alinieleza kinagaubaga kuhusiana kwamba ile nyumba haikuwahi kupangishwa zaidi ya miaka 10 na kunitaka niwe makini?
Kwambie kitu ndugu yangu. Hapa inahitajika kufanyika uchunguzi ili kubaini nini kinaendelea.
Yeah, ni wazo zuri. Sema wewe, nani aliyekuambia kwamba ile nyumba inapangishwa?
Alonipa taarifa ni dalali aliyokupeleka.
Ndugu yangu Tanda, lakini mbona hii nyumba haionekani kama ni aina ya nyumba zenye mauzauza?
Kwa hiyo Kakoso, unataka kuniambia kwamba Nyumba za mauzauzo huwa zina alama.
Sina maana hiyo. Ila naona kama ni sehemu ambayo imekaa kistaarabu sana.
Okay. Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi naona hapa njia ni moja tu. Kwa nini usihame hapa? Kisha uzungumze na dalali atafute mpangaji mwingine na baadaye urudishiwe pesa miezi iliyobakia.
Ni sawa, lakini shida ni kwamba unajua mimi nimeshawa establish wateja wangu kwamba location yangu iko hapa. Kwa hiyo wasiwasi wangu mimi ni kwamba nahofia kuwapa usumbufu kuwatambulisha location mpya au kuwapoteza kabisa.
Tanda, uko serious? Hivi ndugu yangu, unataka kuniambia wateja wako ni muhimu sana kuliko uhai wako?
Kuna jambo nataka kulijua kutoka kwako.
Jambo gani?
Hivi ile nyumba ulionipangisha mara ya mwisho mtu kukaa mle ilikuwa ni lini?
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Ninachomaanisha, kabla mimi kuingia kwenye ile nyumba, mpangaji wa mwisho kuishi kwenye ile nyumba ilikuwa mwezi gani au mwaka gani?
Hapo nimekuelewa. Ile nyumba bwana, mwenye nyumba alikuwa anakataza kupangisha. Alikuwa anaitumia tu katika mambo yake. So alipoona haitumii tena ndo akaamua kupangisha sasa.
Sasa unataka kuniambia kwamba mwenye nyumba alikuwa anaishi mle au kuna watu walikuwa wamewaweka?
Alikuwa ameifunga tu.
Sasa kama alikuwa kaifunga, alikuwa anaitumia kwa matumizi gani?
Hapo mimi mwenyewe sielewi ndugu yangu. Kwani vipi?
Ni sawa unachokihitaji, lakini je, umesoma vizuri mkataba wa nyumba yako?
To be honest, sikuweza kusoma kwa sababu hata hivyo mara nyingi mkataba huwa inafanana. Kwa hiyo mimi sikuona haja ya kusoma zaidi ni saini.
Hii ni kopi ya ule mkataba uliosaini, hivyo naomba usome sharti namba 4